Mtoto bwana, nimemuona bwana, nimetokea kumpenda, natamani niishi naye kama mke na mume.
Bingo! Wow. Hizo ni taarifa njema sana kwa upande wangu, na ni jambo la heri naweza kusema, kwa sababu ni muda mwafaka nikikutizama. Kwa hiyo sasa, unachotakiwa kukifanya rafiki yangu ni wewe kuwa makini ili kuweza kumpata mtu sahihi ambaye mtafanya kile ambacho kiko bora sana.
Na raha tuacha, yaani kimpata huyu nitamjaza watoto huyu.
Eh.
Kwa nini lakini unanifanyia hivyo, eh? Kila siku unakuwa unaniambia umechoka umechoka, eh?
Kwa hiyo kama nimechoka nisiseme, eh?
Hata kama kila siku unakuwa umeniambia tu umechoka, wewe ni mpenzi wangu, eh, haupaswi kunifanyia hivyo. Yaani ni bora nijue tunaachana, kama ni kuachana tuachane, ili mradi tu nijue moja, hata kama ni maumivu nitayapata, niyapate maumivu ya muda kulikoni kuwa hivi.
Unanitishia mimi kuachana? Unanitishia kuachana? Tuachane. Hivi unafikiri kwamba mimi nitajali? Unachekesha kweli wewe. Usinge. Tu shoga yangu.
Biashara imekuwa mbaya shoga yangu, yaani mpaka nahisi kama watoto wetu wamefungua masaluni makwao.
Usijali, ni upepo tu wa ndugu yangu. Mambo yatabadilika.
Sijui, labda. Karibu.
Asante. Yaani kuna mtu kaniuzi leo. Nikaamua nije tu hapa kwako kujipumzisha.
Nani tena kakuuzi mrembo?
Si Kisaka anataka eti kwenda kujitambulisha kwetu na ikiwezekana nitolee mahari. Nimemkatalia mbali.
Kwa nini sasa? Hivi unajua unapoteza bahati wakati wenzako kila siku tunazitafuta.
Kama ni bahati, acha ipotee. Siwezi kuwa na yule mwanaume mwenyewe mshamba, ajui hata kuvaa. Simsikie hata akiongelea tutoke twende club. Eh? Yaani na kwa taarifa yako, nimemnyima nyumba, huu ni mwezi wa pili na anamfanyia makusudi tu.
Mungu amekupa aliye sahihi katika maisha yako. Huna budi kumpenda, kumuheshimu na kumpa thamani yake. Hii itafanya jione wa thamani kwako na upendo wake kwako utapanda maradufu.
Hivi nani wa kuolewa na yule? Eh? Mwanaume mwenyewe hana hata hela. Eti mimi wa kuolewa naye? Mimi nataka mwanaume mwenye mashamsham bana. Eh? Mwanaume atakakuwa ananitoa outing, naenda klabu, naenda Serengeti kuangalia mbuga za wanyama, eh? Naenda swimming. Mimi nataka maisha ya starehe bwana, sio kwa mama wa nyumbani mimi. Hmm?
Mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Irene, unaivunja ndoa yako.
Hey, naivunjike babu, kwani shilingi ngapi?
Haya, mimi nikutakie tu safari njema.
Haya, baki salama.
Haya.
Lakini nimekuachia hela pale ndani, ila nahisi hazitakutosha. Je, nikuongezee? Zitakusaidia kwa wakati ambao nitakuwa siko.
Ah, asante.
Haya. Kongo na pesa na maboko, Kongo na takalepoke, Kongo na pesa na maboko, Kongo, Kongo, Kongo na pesa kama maboko, Kongo na pesa masoke, Kongo na pesa na maboko, Kongo na lele wekete, Kongo, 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 Kanga na lele lele lele, kanga na pesa na shote, una mitana yote, ye Kongo, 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 Kongo. Kana pesa na maboko, mama ekota yekese. Kongo, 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 mama na pesa na maboko, mama na pesa, oye, mama na pesa na maboko. Kongo. Hapa sasa. Hapa sasa sawa. Hapa bado. Kongo.
Imefikia kipindi najiona nimekuwa ni mtumwa wa mapenzi. Kila anachokitaka mimi nampatia, lakini ameshindwa kunionyesha mapenzi ya dhati.
Kisaka, kila binadamu ana hulka yake na kila binadamu ana changamoto zake. Tofauti huwa ni kwamba muda wa zile changamoto na aina ya changamoto ambayo binadamu anakabiliana nayo. Sio kila tatizo utaweza kustahimili uzito wake. Mengine ni mazito kuliko kiwango cha uvumilivu ulichonacho. Mimi nafikiri hii changamoto isikufanye wewe kufikiria ama kuwaza au kutamani kuweza kumwacha mkeo.
Napata wakati mgumu sana pale ninapoona kwamba imefikia hatua sasa tunalala kama kaka na dada.
Angalia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kitimie. Hicho tu ndio kinachotakiwa kitimie. Kile ambacho wewe uko nacho na kitimie, hakina sababu ya kuendelea kung'ang'ana nacho. Mtu unaona hakufai, achana naye, asije akakuharibia mfumo mzima wa maisha yako.
Bro, iko hivi, unapaswa kuwa makini kwenye maamuzi yako ili ufanye maamuzi yatakayokupa matunda, kwa sababu maamuzi ya kukurupuka na ya haraka utajikuta badala ya kutatua tatizo unaongeza tatizo. I tell you bro. Oh.
Najuta mimi kukutana na Irene. Kwa nini lakini?
Kuachana na mtu wa kubadilisha jinsia brother, au chochote au kiungo chochote katika mwili wake. Cha kufanya, achana naye, fanya maisha mengine yaendelee.
Hello Shem. Ah, niko hapa ofisini kwangu. Ukiwa unakuja tu mimi nitakuona alafu. Haya.
Karibu.
Karibu karibu boss. Ah, karibu sana. Karibu sio.
Unauzaje?
Hii ni 55,000.
Na hiyo?
Hii 35,000. Na kuna ile kubwa pale 120,000.
Na, okay. Hiyo ndogo umesema gani?
Hii ni size moja tunaisema hii kidogo imepanuka, alafu kuna na hii hapa ambao ni mchoro wa Kimasai.
Kama watu vile.
Ni watu sio kama watu.
Tunaona hapo. Inafaa sana hata kuweka ndani. Nzuri sana.
Sawa sawa. Ni nzuri, inapendeza, tunaona inavyovutia.
Nzuri. Najitahidi sana kutengeneza vitu vizuri vya kiasili. Vinakumbusha watu hata enzi za mababu zetu.
Yeah.
Safi sana.
Kisaka maisha vile vijumba kule.
Hii alafu kuna hii hapa.
Ah, okay.
Vijumba vile vya Kimasai.
Nyumba vya zamani vya asili. Enzi za mababu ndio nyumba zilikuwa hakuna bati. Ndio nyumba zilikuwepo.
Ni kweli.
Ukiingia ndani hata kelele ya mvua usikii.
Sawa sawa.
Nzuri sana.
Sijui nikupatie ipi bosi wangu.
Okay, nzuri kweli. Nzuri sana. Okay, sawa. Mimi naitwa Mr. Michael. Ni mkurugenzi wa kampuni ya PLT. Ni kampuni inayojihusisha na utoaji wa tenda wa vitu vya thamani vya kiasili kama hivi mnavyovitengeneza kwenye mahoteli makubwa, mahoteli ya kitalii. Nimeona mnatengeneza vitu vizuri.
Yeah.
Kwanza hongereni sana.
Asante, tunajitahidi ya.
Mnajitahidi sana. Nimeona mnajitahidi vizuri sana. Hivi vitu vinatukumbusha mbali kabisa.
Sawa. Na kuna hii hapa huwaga tunatumia kwa ajili ya michoro ya Kiafrika nini na vitu kama hivyo. Ila sema mchoro wake umeisha sasa.
Okay. Hii yani bado haijachorwa hii sasa.
Tumeandaa tu.
Yaani iko tayari kwa ajili ya kuchora ionekane kitu kizuri. Oh, sawa kabisa.
Yeah, unapoingia tu utaniona nipo karibu na mlangoni kabisa. Sawa. Karibu shemu.
Asante. Fresh. Nipo tu wewe. Kama kawaida.
Kama kawa umeadimika.
Niambie. Mambo mengi.
Kweli?
Yeah.
Sawa. Mimi nipo tu. Mpishi mzuri yeyote yule huandaa kila kitu kuhusu pishi lake analotaka kupika, ili chakula kinapoiva kiwe kizuri na chenye ladha.
Hapo sijakuelewa shemu wangu. Unamaanisha nini?
Mahusiano ni kama pishi. Ukiliandaa vizuri utakuwa umetengeneza mahusiano mazuri kwako wewe na kwa mwenza wako.
Go straight to the point.
Najua hamko vizuri kwenye mahusiano wewe na Irene. Na usijiulize nimeyajulia wapi haya. Hivi punde tu nimetoka kwako.
Nimekuwaje?
Na kwanza kabisa naomba nikwambie tu kwamba sijatumwa na mtu yoyote nije nikwambie haya. Nimeamua mimi binafsi kwa sababu napenda mahusiano yenu yasivunjike. Shem, mwanamke ulionaye ni mwanamke anayependa sana starehe. Hivyo mimi nakushauri jaribu angalau kuwa unamtoa auti hata mara tatu kwa mwezi.